Waligani mwanamichezo, na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi subscribe ili usipitwe na yale mengi ambayo tunakuwa tukikuwekea. Kuelekea katika mchezo wa kimataifa wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba akiwa mwenyeji wa mchezo huu. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya 6, ukiwa ni mchezo wa mwisho katika mzunguko wa ile michezo ya makundi, Simba akihitaji pointi 3 muhimu ili kuweza kufuzu hatua ya robo fainali moja kwa moja. Lakini pia ni mchezo ambao unaenda kutazamwa sana kwa maana ya Simba anaenda kulipiza kisasi ambacho kilitokea mwaka 2021 Jwaneng Galaxy baada ya kuipasua Simba Sports Club mabao 3-1 katika uwanja wa nyumbani, uwanja wenye historia kubwa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Jana klabu ya Dar es Salaam Young Africa ilishuka dimbani ikimenyana na Al Ahly kule Cairo, Misri, katika dimba la Cairo International Stadium, ambapo Yanga ilipoteza mchezo huo kwa bao 1-0, bao lililofungwa na Hussein El Shahati na kuisababishia timu yake kuongoza kundi. Iwapo Yanga angeshinda katika mchezo huo, basi angeongoza kundi na kungekuwa na hatihati ya kukutana na Simba Sports Club katika hatua ya robo finali, iwapo naye Simba atashinda katika mchezo wa leo. Kufuatia mchezo huo, kumekuwa na matukio mengi ambayo yamekuwa yakizungumziwa. Kubwa zaidi ni kiwango alichokionyesha mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Joseph Guede, ingizo jipya ambalo lilisajiliwa katika Januari katika dirisha dogo, ambapo ameonyesha kiwango kizuri katika miendelezo ya michezo ambayo amecheza. Guede amekuwa mtu imara katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo mchezo wa mwisho dhidi ya CR Belouizdad alifunga bao la 4, bao ambalo lilikuwa na thamani kubwa kubwa kweli, kwa maana bao lile ndilo limeipeleka Yanga robo finali. Labda tungekuwa tunaongea mambo mengine, lakini pia kumeonyeshwa kiwango cha Khalid Aucho akiwa kiungo mkabaji. Khalid Aucho amefanya kazi nzuri, lakini pia ameiwezesha timu kukaa katika uimara ulio sahihi hata baada ya Aucho kuumia na kutolewa na kuingizwa Sure Boy. Kumekuwa na magepu ambayo kama kungekuwa na dakika nyingine nyingi huenda tungeshuhudia mabao mengi, Yanga ikifungwa mabao mengi. Hivyo Aucho amekuwa muhimili mzuri katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini tukio lingine huwezi ukamsahau mwamba Pacome Zouzoua. Zouzoua amekuwa na kiwango bora zaidi katika mashindano haya ya kimataifa, kiwango ambacho alikionyesha katika dimba la Benjamin Mkapa Yanga alipomenyana na CR Belouizdad ni kiwango ambacho kimekuwa na mwendelezo. Yeye hakuwahi kuwa na show mbovu katika mechi, yeye amekuwa mtu imara, amekuwa mtu muhimu katika kila mechi ambapo Yanga ikiwa inacheza. Amekuwa nguzo muhimu, amekuwa mchezeshaji mzuri, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa akicheza vizuri kweli kweli, licha ya kuwa na anakosa nafasi ya kufunga au hapati nafasi ya kufunga, lakini amekuwa ni mchezaji hatari sana, anasababisha na kutengeneza nafasi na wenzake kuweza kutia mpira kambani. Uwezo ukamwacha Pacome Zouzoua kwa kiwango anachokionyesha leo. Simba anashuka dimbani, mchezo wa kisasi, mchezo ambao utaanza majira ya saa 1 kamili jioni. Ni mchezo ambao unaenda kuandika historia kubwa ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo iwapo atashinda mchezo huo basi ataenda robo finali na itakuwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania, lakini pia ni mara ya kwanza au ni taifa pekee ambalo litakuwa limetoa timu mbili kwenda hatua ya robo finali. Yanga tayari ashakata tiketi, Simba leo anasubiri na yeye amalize shughuli yake pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini mtazamo wako kwa mechi ya Simba, lakini pia mechi ya jana ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa? Nini hasa kilisababisha hadi Yanga anapoteza? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usikoswe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwa tukiziweka. Asante na nikutakia wakati mwema.